Ya msalaba.
Na ili mtumishi wako atakaposimama, Mungu aweze kumnyunyizia Jehova Bwana mafuta mabichi katika jina la Yesu. Tunaomba Mungu kaweze kujidhihirisha katika jina la Yesu Kristo. Amen. Nataka tumshangilie Bwana anapokaribia mtumishi wa Mungu katika jina la Yesu.
Revelation 3 mstari wa 19. Wote wanipendao mimi nawakemea na kuwarudi, basi uwe na bidii ukatubu. Biblia inasema ya kwamba wote wanipendao mimi nawakemea. Ni kusema ya kwamba kama ninapenda Mwalimu Ndongo, ninampenda, nastahili kuwa ninamkemea. Akifanya vibaya ninamkemea. Na ikiwa mtu anasemaga anakupenda na hakukemei wakati unafanya dhambi, huyo mtu sio rafiki yako. Kama mtu huwa anasema anakupenda, tuseme ya kwamba jinsi nimesema Mwalimu Ndongo ninampenda, alafu afanye dhambi, nastahili kumkemea, na nisipomkemea, hiyo urafiki sio mzuri. Mpendwa katika Bwana, rafiki yako wewe amewahi kukukemea? Amewahi kukuambia hii maneno unafanya sio mzuri? Amewahi kukuambia hii uadui uko nayo na fulani sio mzuri? Amewahi kukurudisha laini huyo rafiki yako? Kama hajawahi kukurudisha laini, uweke question mark kwa huyo rafiki yako. Kwa sababu Mungu anasema ya kwamba wote wanipendao mimi nawakemea. Kila watu wengi watakiki kukemewa, wapendwa katika Bwana. Watu wengi watakiki kukemewa. Ukiguza mtu anatoroka kanisa. Ukikemea mtu anasema pastor ananionea. Ukikemea mtu anasema ya kwamba mimi nitakaa nyumbani. Ukikemea mtu anasema ya kwamba mimi nasikia kupumzika kidogo, kwa sababu umemguza. Lakini naomba hivi wapendwa katika Bwana. Unajua heri tuwe na kundi ndogo ambalo litaingia uzimani. Jina la Bwana litukuzwe. Ama mnataka tuwe wengi tukose kuingia uzimani? Ni ombi langu tuwe kundi ndogo tuingie uzimani. Tuwe wengi tuingie uzimani. Ni furaha yangu pia tuongezeke sana. Lakini wapendwa katika Bwana, wale Mungu ataendelea kuleta wakae vizuri jinsi tutakuwa tumekaa. Biblia inasema ya kwamba wote wanipendao mimi nawakemea. Na huyu ni Mungu anasema. Mungu anasema wale wote wananipenda, all those who loves me, mimi ninawakemea. Nikiona wanakaa vibaya ninawaambia. Nikiona hawaendi vizuri ninawaambia. Na wacheni niwaambie wapendwa katika Bwana, mkitaka Mungu apelekane na sisi, lazima tukubali kuambiwa. Jina la Bwana litukuzwe. Wakati unakosa, wakati unaambiwa, unastahili kufurahi sana wapendwa katika Bwana, wakati unaambiwa makosa yako. Kwa sababu wapendwa katika Bwana, hata ukiniletea milioni yako nikule na ukose uzima, nitakuwa nimekusaidia na nini? Atetiga kurakara waumburirwo mehia. Wakati unaambiwa dhambi zako ukose, uache kukasirika. Ni Mungu anafanya nini? God loves you. So tuwe tayari kukemewa. Kama sisi tunapenda Mungu, tuwe tayari kukemewa. Wacha, unaambiwa wachana na mpango ya kando. Unawacha. Unaambiwa kwamba simama vizuri kwa sababu wewe ni mama na uko kwako. Unaambiwa kwamba kama wewe ni kijana simama vizuri. Yaani nataka kusema ya kwamba kukemewa ilianza kitambo na Mungu. Yeremia 10 mstari wa 24 inasema namna gani? Yeremia anamwambia Mungu, maana Yeremia alijua ya kwamba Mungu huwa anarudi watu. Mungu huwa anarekebisha watu. Huwa anapunish watu akitaka watu wakae vizuri. Yeremia anaambia Mungu, we Bwana unirudi kwa haki. E Bwana unirudi kwa haki, si kwa hasira yako, usije ukaniangamiza. Hili ni ombi Yeremia anaomba Mungu. Anamwambia Mungu, maana ninaweza kukukosea. Ninaomba wakati nimekosa Mungu nirekebishe. Lakini Mungu, wakati sijakosa Mungu usinipunish Mungu. Anaambia Mungu hivyo. So Yeremia alijua ya kwamba Mungu anaweza kumrekebisha na anamwambia Mungu usinirekebishe, Bwana unirudi kwa haki. Anaambia Mungu unirudi kwa haki. Unajua unaweza, hakuna kitu baya kama unapanishiwa na haujafanya dhambi. Niliwaambia kuna siku moja tulikuwa parade. Kama wewe ulisoma na viatu, ambia Mungu ni asante. Na saa hiyo hatujakunywa pengine chai nyumbani. Sasa tuko parade, mwalimu wako duty. Tunaimba, tulikuwa tunaimba asubuhi parade.
Alafu majirani zangu na mimi hatukuiba, tumenyamaza. Mwalimu akasema there up to there, can you go to the office? Sasa tulikuwa tunaulizana nini tumefanya, nini tumefanya, nini tumefanya. Hakuna mtu anajua ile kitu tumefanya. Tukaenda kwa ofisi, tukasimama hapo kwa mlango. Na kila mtu alikuwa na stress zake, mwingine hakukula sapa, mwingine hakukunywa chai. So mwalimu akasema, nyinyi ndio ninasema muibe, hamuibi. Sasa tukaanza kuangaliana. Akasema, can you enter the office? So mtu alikuwa anaingia kwa ofisi, anaruka kwa meza, unalala. Unawekwa viboko zako, alafu unatoka. So waliokuwa mbele zangu nikagoja waingie. Mimi nikasikia kofi pa! Hiyo kofi iliniuma sana. Kama kuna kitu sijawahi sahau, iliniuma sana. Sasa nikakasirika mimi, nikatoka, nikauliza mwalimu sasa. Akaniambia, wewe naambia wengine waingie kwa ofisi hauingii kwa nini? Nikamwambia mwalimu, kweli tutaingia kama kondoo. Si unawacha wale wako mbele kwanza waingie, mimi naye naingia. Nikasikia uchungu, nikaenda nyumbani. Hiyo kofi iliniuma sana. Haikuwa ya haki. Haikuwa, it was painful, haikuwa ya haki. Na sasa nilipoenda nyumbani, baba kanileta shule. Baba aliponileta shule, mwalimu akasema ya kwamba ati lazima ati beli ipigwe, watu wote watoke darasa wakuje nipigwe mbele ya wanafunzi wote. Nikamwambia baba, sijakataa, lakini mimi nataka kwanza nijue kofi kwa nini nilipigwa na mwalimu. Alafu mwalimu akakosa jibu. Anaulizwa na baba, kwa nini ulimpiga kofi? Anakosa jibu. So nataka kusema ya kwamba kuna mambo ingine, shida zingine, mateso tunapitiaga ambao si ya haki. Jeremiah anamwambia Mungu, unirudi kwa haki. Mungu, kama sijakosa, don't punish me. Lakini anamwambia Mungu, nikikosa Mungu, I am ready, punish me. Na hakuna kitu kizuri kama kupanishiwa kama umefanya. Watu wengi wanaishiki na machozi, niliwekelewa na sikufanya. Naomba hata wa husband ambao wako hapa, mrudi wake zenu kwa haki. Mama wa mama ambao mko hapa, mrudi waume zenu kwa haki. Hata watoto wetu tuwarudi kwa haki. Na unajua Bible inasema watoto wasiwekewe viboko chini. Proverbs tuwekewe 23 mstari wa 13. Usimnyime mtoto wako mapigo. Bible haijasema usimnyime bibi yako tafadhali. Hapa tuelewane. Bible haijasema usimnyime nani? Sasa wengine wanafutaga hapo kwa mtoto wanaweka bibi. Unakuta mama naye alirabu hapo akaweka mzee. Usimnyime mtoto wako mapigo. Na ikiwa sisi huwa tunapunish watoto wetu, kwa nini Mungu asitupunish wapendwa katika Bwana? Na ndiposa Jeremiah anamwambia Mungu, uniadhibu kwa haki. By the way, viboko huwa inasaidia kurekebisha mtoto akiwa mdogo. Wengine wetu tuko vile tuko kwa sababu ya ile vita tulipigwa. Hiyo vita ukiangalia imemsaidia kuwa mzee mzuri. Hata sisi tulipigwa. Na sasa ili tuingie uzimani, ili furaha yetu itimilike, lazima tukubali kuadhibiwa na Mungu. Tukikosa, wapendwa katika Bwana. Unajua wahubiri wengine utakuta mtu haambii mtu makosa kwa sababu bahasha ya tithe itakosa, sadaka itapungua. Heri uambie mtu ukweli, wapendwa katika Bwana, halafu ipungue. Na mimi ninaamini iwezi pungua, wapendwa katika Bwana. Mungu huwa anafanya miujiza, unakuta hata imeongezeka kuliko vile ilikuwa. Na unajua finally ukiingia uzimani, furaha itakuwa ni kwa nani? Furaha itakuwa ni kwa nani? Ni kwako. Ukiingia uzimani, hata ile vita ulipigwa, ile punishment ulipewa, kuadhibiwa uliadhibiwa, utakuwa umesahau. Nawaambiaga kuna mwalimu alinipiga shule. Tukiwa class 8 tuna revise karatasi ya hesabu. Na sasa tumefanya hiyo past paper ni revision. Mwalimu akauliza darasa mzima, who will come and try this? Wote wakanyamaza. Akaniambia, James, can you come and try this? Nikakuja, nikafanya, nikamaliza. Akaniambia, can you lie down? Aliniambia, why were you wasting time? And this is the correct answer. Alinipiga sana. So tulipoingia hiyo hesabu ingine, anauliza who will come and try this? Watu 10 wanasimama. Watu 10 wanasimama.
Na nilipofanya, tulimaliza mtihani wa KCPE, alinisaidia. Aliniuliza, "James," saa hiyo nimemaliza karatasi. "James, how was the paper?" Nikamwambia A. Nilimwambia hivyo. Nilipata 91%. Hata anashindagwa 9 ilienda wapi? Alinisaidia. Na leo tunaheshimiana sana. So wakati unaadhibiwa ufurahi, ni Mungu anakupenda. Kama unapenda Mungu lazima upanishiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Kama unataka kuingia uzimani mwisho lazima uadhibiwe. Kwa sababu leo hii nikikwambia makosa yako uhame CFF, uende kanisa la rafiki yangu la Bishop Kigodho, uende uadhibiwe. Tena uhame uende ile ya kufunga kitambaa mrefu inaenda hivi kichwa. Utajikuta umezunguka makanisa 10. Mpendwa katika Bwana. So naomba ukae hapa, uambiwe makosa yako, urekebishe, uwe mtu mzuri, mwisho upewe uzima wa milele. Kuna kitu kimoja ninajua na Mungu. Mungu akikwambia wachana na jambo hili, kuna lingine nzuri anataka kuweka ndani yako. Mungu akikwambia wachana na masengenyo, anataka uache masengenyo ndani yako aweke upendo. Hivyo ndio ninajua Mungu, ya kwamba hawezi kukuambia uachane na masengenyo halafu hiyo nafasi iwache hivyo, ataweka upendo. Kuna watu Mungu huwa anatumania. Mungu akitaka watu wawache dhambi, kuna watu Mungu huwa anatumania. Na kuna mtu Mungu huwa ananenea. Hebu tuangalie watu walitumaniwa na Mungu katika Yona 3 mstari wa kwanza. Neno la Mungu, neno la Bwana likamjia Yona mara ya pili kusema, "Ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukaihubiri habari nitakayo kuamuru." Mungu alipenda Ninawi. Na sasa nataka kusema ya kwamba kuna watu huwa wanatumaniwa. Yaani asipotumaniwa makosa yake hawezi yaona. Basi Yona akaondoka akaenda Ninawi kama Bwana alivyonena. Basi Ninawi ulikuwa mji mkubwa mno. Ukubwa wake ni mwendo wa siku 3. Yona akaanza kuingia mji mwendo wa siku moja, akapaza sauti yake akasema, baada ya siku 40 Ninawi utaangamizwa. Basi watu wa Ninawi wakamwambia Mungu, wakatangaza kufunga, wakajivika nguo za magunia, kuanzia yeye aliye mkubwa hadi aliye mdogo. Walipopewa hiyo habari, the Bible says ya kwamba wakafunga, wakaomba, wakajifunga nguo za magunia, wakamlilia Mungu. Mungu anapendezwa na mioyo ambayo inavunjika. Na Biblia inasema ya kwamba, hebu tuendelee hapo. Habari ikamfikia mfalme wa Ninawi, naye akaondoka akafika kiti chake cha enzi, akavua vazi lake, akajivika nguo za magunia na kuketi katika majivu. Ninapendezwa na mfalme huyu wa Ninawi. Mungu anatakaga na watu ambao wananyenyekea. Naye akapiga mbiu, akatangaza habari katika mji wa Ninawi kwa amri ya mfalme na wakuu wake kusema, mwanadamu asionje kitu, wala mnyama, wala makundi ya ng'ombe, wala makundi ya kondoo, wasile wala wasinywe maji. Unajua kuna mambo ili Mungu abadilishe inabidi ufunge. Kuna mambo ili Mungu abadilishe inabidi ujitolee kuomba. Bali na wafunikwe nguo za magunia, mwanadamu na mnyama pia, nao wakamlilie Mungu kwa nguvu. Naam, na wageuke, kila mtu akaache njia yake baya na udhalimu ulio mikononi mwake. Yona ndiye alitumwa na Mungu huko Ninawi. Na kuna watu nataka kusema ya kwamba ili wajue makosa yao, Mungu huwa anatumana. Mungu anatumana. Na kuna wengine wanasaidiwagwa na Mungu, wanaona makosa yao. Unaambiwa ugonjwa fulani hauwezi pona. Unaambia ndio nimeambiwa siwezi pona, ama hata mtoto siwezi pata. Lakini huyu Mungu anaweza badilisha hiyo verdict. Na Biblia inasema ya kwamba, hebu tusikie kama ilibadilishwa. Ni nani ajuae kwamba Mungu hatageuka na kughairi na kuiacha hasira yake kali ili msiangamizwe? Mungu akaona matendo yao ya kuwa wameiacha njia yao baya. Basi Mungu akaligairi neno lile baya ambalo alisema atawatenda, asilitende. Kuna maombi huwa tunaomba na kuna mambo tumepangiwa inaondolewa. Unajua ukitubu Mungu anakufuata nyuma.
Sio kusema tu umetubu alafu kesho tena unarudi kwa dhambi, wapendwa katika Bwana. Unasema nimetubu, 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 nimetubu. Alafu kesho unarudi kwa dhambi. Ninasema ya kwamba Mungu aliangalia. Kwa hivyo Mungu ni kusema ya kwamba Mungu huwa anaangalia. Mungu akaona matendo yao ya kuwa wameiacha njia yao mbaya. So wakati tunaambia Mungu tumetubu, wakati tunaambia Mungu tumewachana na dhambi, Mungu huwa anatuangalia, anatufuata nyuma, anatuangalia. Anaona kana kwamba ni kweli ama sio kweli. Mpendwa. Na Mungu alipoona ni kweli hawa watu wamewacha, inasema ya kwamba akaligairi neno lile mbaya ambalo alisema atawatenda asilitende. Kwa nini walitubu, wapendwa katika Bwana? Walisikia message ambayo waliletewa, waliipokea. Watu wengi wapokei message. Watu wengi wapokeagi ujumbe. Wengine wanatakaga maujumbe ambayo inawafavor. Inawafavor. Ya kwamba nikuambie Baba Michelle utanunua plot. Niliona ukiwa na helicopter, anaanza kutoa 20%. Watu wengi wanatakaga message za kuwa favor. Lakini watu wengi watakingi message ambazo ni za kuwarekebisha. Watu wengi watakigi maujumbe. Sasa ninakwambia Mama Chris, kaa vizuri. Kaa vizuri, kuna mambo niliona hiyo maneno sio mzuri. Hii kuhagahagiwa na watu na sio Baba Chris anakuhagi maneno watu. Pastor siku hizi anionei mambo mazuri. Pastor ananionea. Watu hawa kwa nini walisaidika? Watu wa Ninawi. Kwa sababu they received the message. Wakajua, wakaambiwa na Yona, nimetumwa na Mungu. Hakuna mtu aliweza kumuuliza Mungu mgani? Wewe Yona kichwa yako ni mzuri, lakini walipokea ujumbe. Hiyo ndio sababu ilifanya wasaidika. Sasa nataka kusema ya kwamba Mungu alimtuma Yona Ninawi. Hebu tuone mtu mwingine, yeye alijua makosa yake, alifanya na akajua. Huyu alifanya na akajua. Na ninaomba wapendwa katika Bwana, tukifanya makosa tujuage tumefanya. Tuacheke kujifanya asifu hatujui, asifu hatujafanya makosa. Hebu tusome Luka 15 mstari wa 11. Akasema mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, "Baba, nipe sehemu ya mali iliyo urithi wangu." Akawagawia mali yake. Baada ya siku zisizokuwa nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Aligawia huyu mtoto. Shida ni ya kwamba naona alipewa mali kama hajakomaa. Hakuwa amekomaa. Na hii maneno ilileta shida. So ni vizuri hata ukipea kijana yako mali unaangalia huyu amekomaa, ataweza kuchunga hii mali. Mtu huyu alipewa mali nyingi na baba yake, lakini alienda hii mali yote akatawanya na uasherati. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kubwa iliingia katika nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Ni vizuri kujua ya kwamba unaweza kuwa na mali nyingi na ni vizuri kutumia hiyo mali vizuri. Mpendwa katika Bwana. Hata heri uinvest kwa nyumba ya Mungu, maana Mungu atakukumbuka. Mungu huwezi invest kwa kazi ya Mungu kesho uteseke. Mungu hawezi kukuacha. Biblia inasema ya kwamba nchi hiyo alipokuwa amekwisha kutumia vyote, alitumia vyote. Nafikiri hata huyu mtu aliletea hii nchi shida. Maana alipotumia vyote, njaa kubwa iliingia immediately pesa yake ilipoisha. Biblia inasema ya kwamba yeye naye akaanza kuhitaji. Hebu tuendelee. Ile mali tumepewa tutumie mzuri, wapendwa katika Bwana. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake, praise the name of the living God. Praise the name of the living God. Alipozingatia moyoni mwake, alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kubakisha, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. When he came to his senses, nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Akaona makosa yake, wapendwa katika Bwana. Inasema ya kwamba sasa huyu kijana aliona makosa yake. Wale wa Ninawi Ilibidi Mungu awatumanie, hawakuwa wanaona makosa yao. Sasa ilibidi Mungu wale awatumanie, lakini Biblia inasema ya kwamba huyu aliona makosa yake. Sijui kama wewe unaonaga makosa yako, wapendwa katika Bwana. Wakati tumekosa, kuna mama hata akikosea mzee wake hakubalingi. Hii neno sore tu hata kumwambia inakuwa ni shida. Mzee hata akosee mama. Nataka kusema kuna watu mtu hata akikosa haonagi makosa yake. Wapendwa katika Bwana. Praise the name of the living God. Wengine wanajipiga kifua, sijakosa. Mimi sijakosa. Lazima tukubali kuona makosa yetu. The Bible says ya kwamba huyu kijana akaona yake makosa. Akaenda akaambia baba ya kwamba mimi nimekosa, my father, I have sinned juu ya mbingu na mbele yako. Baba, yani hata kabla hujaambiwa unaona. Kuna watu huwa hawaoni na hata wakiambiwa hawaoni makosa yao, wapendwa katika Bwana. Kijana huyu alipoona makosa yake alisema, nitaenda kwa baba yangu, niende niambie baba, nimekosea mbingu na baba pia nimekukosea. Naomba Mungu atupe moyo wa kuona makosa yetu. Praise the name of the living God. Na hiyo ni dawa moja ya kuponya ndoa, wale wako kwenye ndoa, kuona makosa. Usijipige kifua useme ya kwamba mimi ndiye mwanaume kwa hii nyumba. Ni nani alioa mwingine? Hapana, ukiwa umekosa kubali makosa. Ndio ni wewe ulioa, ndio. Wewe ndio kichwa, lakini unakubali makosa. Ikiwa wewe ni mama, hata kama kwenyu mna pesa mingi, usianze kuambia mzee hata kwetu kuna pesa nyingi. Kwetu mimi si kufukuzwa, si kuua. Hapana, kubali makosa yako. Wapendwa, huyu kijana aliona makosa yake, akasema nitaenda kwa baba yangu nimwambie nimekosea mbingu na baba nimekukosea. Na ni baba mgani huyu angekosa kumsamehe? Kwa sababu ukisoma neno la Mungu ukiendelea utasikia kwamba baba alipomuona kwa mbali, mpendwa katika Bwana, alisema huyu alikuwa amekufa na amefufuka, akamchinjia ndama. Mungu anapendezwa na wale watu wanaona makosa yao. Biblia inasema ya kwamba Yeremia alimwambia Mungu, niadhibu kwa haki. Na Mungu naye akasema ya kwamba wale wanipendao mimi ninawapunish. Kama tunataka kupenda Mungu, lazima tukubali kupanishiwa. Jina la Bwana litukuzwe. Si Mungu abariki kanisa. Si Mungu aendelee kuwainua. Praise the name of the living God. Si Mungu aendelee kuwainua. Haleluya.
Amejitwika huzuni